Real Talk. Masava everybody.
Hello, hola.
Watu wa The Real Talk jamani, ni Jumatano nyingine nzuri sana kwenye TV yako.
Mhm.
Watoto wakali, watoto wazuri, wamependeza, wanawaka hivi.
Wewe. Eh.
Mimi bana naitwa Khadija Mzee.
Okay, na mimi hapa naitwa Kyla Medi, the one and only, the Button Bush.
Unajua kwa nini leo tumejitambulisha mapema?
Eh,
Yani lazima watu watufahamu kwanza kabla tujaenda mbele.
kwa nini?
Hawachawi kusema hawatujui.
Ah, kweli utasikia oh, sisi wale wadada wale wa real talk.
Unawajua binadamu.
Ndo akina nani wale wa real talk?
Jamani, majina yetu hamyajui. Anyways, and wiki hii bana na siku ya leo tunachotaka kuzungumza ni kwamba je, inawezekana kuwepo na urafiki baina ya mwanamke na mwanaume?
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Urafiki tu ambao hauhusiani na vitu vingine, ni ma BFF.
Mhm, wale ambayo mimi unajua huyu BFF wangu toka kitambo, nyie hamjui tu the way tunavyochukuliana. Hadija.
Inawezekana?
Inawezekana. Mm.
Hey, sasa unajua mpaka tunavyokuja tunazungumzia kitu lazima kinakuwaga kina mzizi wake.
Mm. Mm. Kweli.
Lazima kuna kuwaga kuna maneno fulani, kuna chimbuko lake.
Mm.
Yani kuna watu tayari washadiskasi.
Yes. Mm.
Hamna bwana, sema mimi wakati nakuwa nisiwe muongo.
Mm. Mm.
Baba yangu alikuwa ananiambia hakuna urafiki kati ya mwanamke na mwanaume.
Mm.
Alikuwa ananikataza marafiki wa kiume.
Okay.
Yaani hata ile wamekuja nyumbani, nakumbuka kuna watu walifurumushwa nyumbani.
Mm.
Nilikuwa sijaenda shule for some time.
Okay.
Nilikuwa naumwa.
Mm.
So wakawa wanataka kujua Hadija amepatwa na nini.
Mm.
So wakaja nyumbani.
Mm.
Walipokuja nyumbani, nimetoka kuwasalimia, si ndo baba akatukuta.
Okay.
Kutukuta, nyinyi mnafanya nini hapo? Marafiki zangu wamekuja kunitembelea. Baba alivyoingia getini, alivyotoka, mbona wale walikimbia wakaacha baskeli. So kuna namna ambayo inasema kwamba hakuna urafiki wa kike na wa kiume.
Okay. Kwani kwa tafsiri rahisi sana, rafiki ni nani?
Rafiki inawezekana ni mtu wa karibu, ni mtu ambaye unaweza ukamwambia vitu vyako, ukategemea ushauri kutoka kwake, lakini labda akapunguza yale mazito kwenye moyo wako.
Mm. Okay. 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 Okay.
Inawezekana ni yule mtu ambaye umepata na kitu chochote.
Mm.
Okay, badala ya mama, baba ama mzazi ama ndugu, yeye ni wa kwanza kumfikiria.
Mm. Okay.
Nadhani huyo ndo anakuwa na tafsiri ya rafiki, mtu wa karibu, mtu mwenye upendo na wewe.
Okay.
Yes.
Mimi siamini kama kuna uwezo ukawa na urafiki wa kawaida baina ya mwanamke na mtoto wa kiume.
Nawe unaungana na mzee mzee.
Eh, mimi naungana, mimi naamini kabisa nature ya mwanamke na mwanaume ni kama mbali na mahusiano, hakuna kitu kingine chochote ambacho mnaweza mkakaa pamoja kikawafanya mkawa marafiki to that extent.
Okay, why? Kwa nini? Yaani bado hujanipa sababu.
Mm. Okay. Sababu ya kwanza nature ya mwanamke na mwanaume. Sisi tumeumbwa mwanzoni kwamba ni watu ambao tunaweza tukatamaniana. Mi naweza nikaelewa vitu kutoka kwako na unaweza ukaelewa vitu kutoka kwangu. Hiyo kwanza. So kuna namna ambayo it's not safe kusema kwamba wewe unaweza ukasema mimi niko okay kwa Rama kuwa rafiki yangu, lakini inawezekana Rama akawa sio okay kuwa na wewe rafiki yake. Inawezekana labda kuna namna tu anaweza akaiweka kwamba sisi rafiki, lakini deep down kuna hisia zingine au vitu vingine ambavyo yeye anavifikiria juu yako.
Inawezekana it might start kwenye labda kwenye hisia.
Okay.
Lakini wewe kama mwanamke au wewe kama mwanaume ukaiweka clearly kwamba mimi sivutiwi na wewe kimapenzi, navutiwa na wewe kiurafiki, na ukamweka mtu kwenye position hiyo.
Mm. Mm. Okay. Mm. Okay.
Kaila, wewe hujawahi kukutana na watu ambao mwanzoni alikuwa akikutamani, akitamani uwe mpenzi wake, lakini wewe ukiangalia unaona si hatuwezi kuwa wapenzi kivyovyote vile, either sio type yako, either tu yani hujavutiwa naye, hauko connected naye, lakini mwishoni ukaona kuna kitu ana mchango, anaweza kunisaidia kitu fulani na fulani, ana mawazo labda fulani, nikimwangalia tunaweza tu kuwa washikaji without kuwa labda ni mpenzi wangu.
Mm. Okay. Okay. Mm. Mm. Okay.
Yani haijawahi kutokea hicho kitu.
Mm. Inatokea, lakini kabla hatujaenda huko mbele zaidi, inawezekana kwa sababu wewe unasema ni sawa mtu kuwa na rafiki wa kike au wa kiume, jinsia tofauti, labda utupe wewe faida Za kuwa na urafiki wa kike au wa kiume na wa kike, utupe labda pengine unaweza ukatufungua macho.
Kwanza mimi ni declare interest. Mimi ni moja kati ya watu ambao marafiki zangu ni wa kiume.
Okay.
Nadhani nilikuja kuchagua urafiki wa kiume sio tu kwa kupenda. Wakati mwanzoni wa utoto wangu ilitokea naturally kwamba washikaji zangu ni wa kiume, wa kiume, wa kiume, wa kiume.
Okay.
Lakini nilivyokuja kukua nikaja kuelewa kwa nini I have to choose marafiki wa kiume.
Okay. Okay.
Kwa sababu hawajai kunisnitch. Mimi na rafiki yangu ambaye anaitwa Ndaiga, for some time, like tulikutana Instagram 2012, like till today. Ni mtu ambaye nikiongea naye hajai kunirudisha. Sijawahi kuwa na quarrels za kike. Yaani unajua wa kike kwa wa kike kuna muda tu, kwa sababu we have maybe the same gender, sijui, kuna muda tu tunanuniana bila sababu ya msingi.
Okay.
Mimi naweza nikanuniana na rafiki yangu wa kiume, imenitokea mood yangu iko off, lakini baadaye akanicheki au mimi nikamcheki, alafu ikawa imeisha. Wanawake ama jinsia, hasa wanawake, mimi sijai kuona wanaume, labda wanaume wa kizazi hichi, maana nitaka kusema sijai kuona wanaume. Kiukweli urafiki wa kike na wa kiume kuna muda jinsi ulivyo, atakuamini, mtaaminiana.
Okay.
Visirani anaweza kuteki kisirani chako cha kike na wewe ukaelewa kisirani chake cha kiume.
Okay.
Kuna namna tu mkawa mnaweza kukaa katika level moja. So mimi nadhani urafiki wa kike na wa kiume unawezekana sana, kwa sababu ni watu ambao mnaweza mkasikilizana na mood zenu haziko sio the same, moods zinatofautiana.
Okay. Okay. Sawa. Mimi naamini haiwezekani mtoto wa kike kuwa na urafiki wa kawaida kabisa na mtoto wa kiume kwa sababu kuu kadhaa. Kwanza kabisa inawezekana usifanye kwa ajili yako wewe, lakini ukafanya kwa ajili ya wale ambao labda mpenzi wako. Kikawaida unajua, inawezekana mtu labda mpenzi wako anakuamini, lakini kuna namna ambayo mtu anaona kabisa kwamba kama hichi kitu nilipaswa labda pengine niambiwe mimi, lakini kwa nini imekuwa muhimu sana labda pengine wewe kuwa na rafiki wa kiume alafu umpe hizo taarifa? Kwa sababu ukija ukiangalia why watu wanaitana marafiki ni kwa sababu kuna sometimes utahitaji a shoulder to cry, utaenda pale like, oh bana Ndaiga, mimi I'm going through this and that.
Yeah.
So mtu anaanza kufikiria kama Ndaiga yuko pale, mimi wa kazi gani?
Yes.
So kuna namna ambayo mtu anaona kwamba okay, inawezekana labda kuna vitu vingine ambavyo vinaenda nyuma ya pazia ambavyo mimi inawezekana sivijui, unaona.
Sivijui.
Lakini pia napo siamini kitu kingine, kwa sababu pia napo kuna watu ambao they don't know how to protect their boundaries. Kitu hutaki kuniambia, sikuulizi sana. Kitu ambacho unaona kama hauko comfortable kuniambia, yani I'll stay in my lane. So kuna namna ambayo sometimes kuwa na urafiki wa kike na wa kiume, watu ambao ukikuta hawaheshimu mipaka, ndo kuna namna ambayo nataka kuwa, kuna watu wanakuwa very comfortable, too comfortable. Mimi nishai kuona marafiki ambao wa kike na wa kiume, mtu anaweza akavua nguo mbele yake. That close, I'm telling you, that close.
What?
Yani mtu anaona they're not dating, lakini she or he very comfortable, hata kiasi kwamba yani kwamba labda anabaki na bra au anabaki na.
Basi ndio ujue kwamba level alofikia ni ya kuto kutamaniana.
Sasa issue iko hivi, mimi inawezekana nikaona okay, yani mimi na rafiki yangu wa kike wa kiume ikawa very okay, yule mpenzi wangu yeye aki
Sasa wewe unatakiwa ndo umjue mpenzi wako, usifanye vitu ambavyo mpenzi wako unahisi vitakuwa vinamkera. Mwanzoni hapo ulikuwa unasema hivi, sometimes you need a shoulder to cry on.
Yes.
Afu mpaka mpenzi wako atafeel kwamba sasa mimi nipo wa kazi gani? Unajua kwamba kuna watu wengine mahusiano ambayo mpenzi wake anamuonea wivu rafiki hata kama ni wa kike au jinsia yako.
Kweli.
Ama kwa sababu anaona okay, mimi nipo sawa, lakini huyu rafiki yako wa kike unamwambia kila kitu. Kwa hiyo mimi ninachoona inawezekana sio swala tu la jinsia. Swala ni kwamba wewe ambaye uliyechagua urafiki unawezaje kuweka mipaka. Nafasi ya rafiki yangu ni hii, nafasi ya mpenzi wangu ni hii, nafasi ya ndugu zangu ni hii. Yani kila mtu kwa nafasi yake. Kwa sababu trust me, kila kitu ambacho utakifanya zaidi lazima kitakuwa tu na madhara, lazima kitakuwa tu na comeback. Mimi nilipata shida kwenye relationship pia ambayo mtu akaniuliza, who is Ndaiga? Like every time ni Ndaiga. Atakupigia simu Ndaiga. Nikikupigia simu video call uko na Ndaiga, tunatoka na Ndaiga, tunaenda hapa na Ndaiga. So it was like too much of that friend, umeona? Akasema hataki.
Okay.
Umeona, alifeel kwamba Kama ambavyo unasema, ana feel kwamba nafasi yake inachukuliwa. Nilielewa.
Okay.
Nikasema nitakachoweza kufanya, sitaacha urafiki na rafiki yangu, kwa sababu kesho na kesho kutwa wewe ni mpenzi wangu, hautakuwepo pale. Kuna muda unanipa mazonge, ndo naenda kwa wewe ndaiga kulia. Muda huo wewe upokee simu zangu, muda huo wewe nakwambia sijui hata upo wapi, unafanya nini.
Okay.
Lakini huyu rafiki yangu ambaye wewe humtaki ndo ananiambia calm down, relax, popote ulipo, nina tatizo, atanisaidia. Ninachoweza kufanya ni kwamba wewe umesema humpendi ama haupo sawa naye sana, basi at least niweze kunormalize, niweke balance.
Okay. Sasa huo unachokisemea inawezekana kikawa sahihi, lakini the whole point of watu wawili kuingia kwenye mahusiano ni kwamba sisi tuwe marafiki, lakini pia ndani yake kuwe na upenzi. Mi nilishai kumdate mtu ambaye he was my best friend. Yani ilifikia hatua kwamba sikuwa na marafiki wa namna mwingine yoyote, na ndio maana inakuwa labda naweza nikasema kwamba ukiruhusu ile kwamba mpenzi wako awe rafiki yako, kuna namna hata vile vitu ambavyo pengine inawezekana labda ulikuwa unatamani kumwambia rafiki yako mwingine, lakini this time around unakuja kumwambia nani? Mpenzi wako.
Kigombana,
Hata marafiki nao pia wanagombana. Issue unajua nini? Sometimes Khadija, lazima u learn to compromise what you want kulingana na uhusiano uliokuwa nao, kwa sababu the issue iko hivi: mimi niko very okay wewe kuona kwamba labda mimi inawezekana labda mimi niko na urafiki na Shiva, niko very okay now, lakini kwako wewe kama mpenzi wangu you're not okay. So kuna namna again lazima ucompromise kwamba sikiza, nikwambia mimi inawezekana huyu ni rafiki yangu sawa, lakini this time around mimi nina mpenzi wangu, basi nipunguze.
aya, ni mimi takuwa na mpenzi na rafiki yangu atabaki pale pale.
Na ndio maana ni kweli unachokisema sawa, inawezekana ikawa sawa, lakini ndio maana unakuja kuangalia hata time ambapo inapofika labda kwenye hatua labda kwa mfano labda wewe umeenda kutaka kuoana na mtu, naturally wewe lazima kuna boundaries lazima uziweke, yaani kwamba mimi ndo hicho nachokizungumzia mimi leo hii nikija nikizungumzia yani hakuna kwamba urafiki kati ya mwanamke na mwanaume, tunazungumzia kutoka kwenye ngazi zote Khadija.
Ndoa ni stage nyingine of course.
Hatuzungumzii tu kwamba mimi rafiki yangu saizi Shiva basi. Tunazungumzia mpaka kuna wale ambao inawezekana yuko kwenye ndoa yake lakini bado ana rafiki wa kindakindaki wa moyoni ambaye ni nini, rafiki yake wa kiume.
Tukija kwenye masuala labda ya ndoa ya mtu ambaye ameolewa ama mtu ambaye ameoa, kwa sababu pale tu kwenye ndoa ambapo mnaoana nyie mshaambiwa ni mwili mmoja, yani utake usitake, huyo ndo BFF wako, yani you like it or not, huyo ndo mtu wako ambaye itabidi muwe mnaongea kila kitu.
Okay. Okay.
For that nitaelewa, lakini kabla ya kufika kwenye ndoa, mwanzoni huku ndo kuna uhusiano, kuna kutengeneza vitu, lakini pia unakuja kukuta mtu ambaye tunasema huyu ni BFF wangu, the time ambao yani tupo kwenye mahusiano lakini huyu hajaolewa ama mimi sijaolewa, vitu kama hivyo.
Okay.
Lakini baadaye huyu mtu ameolewa au ameoa, automatic mimi hata naonaga hata urafiki wa kike automatic kuna namna, kuna vitu vinapungua, kwa sababu nyinyi watu hamuongei lugha moja tena. Mtu ambaye ameolewa na yeye ambaye upo single, ambao mlikuwa marafiki, saizi wewe ambapo utawaza kesho kutwa nende Zanzibar, mwenzako atawaza mume wake kesho kutwa na kikao hichi na kile, au familia yake inahitaji 1 2 3, mtoto sijui nini.
Okay.
Yani kuna need zinakuwa zinatofautiana, na ndio maana unakuta watu ambao wameingia kwenye ndoa, kuna marafiki ambao walikuwa awali unakuta wanawapunguza, anapata marafiki wapya ambao wanaendana na yeye.
Okay.
Ukiona mtu ambaye ameng'ang'ania kuwa na rafiki ambaye haendani na kile alichonacho sasa hivi, yani labda ameolewa alafu bado ana marafiki wengi ambao wote hawajaolewa, huyu ana matatizo na lazima atakuwa na changamoto mbeleni, kwa sababu hawataongea lugha moja.
Okay. Kweli. Mi nadhani hasara nyingine, I'm trying to still to convince you kwamba hakuna urafiki wa kawaida kati ya mtoto wa kike na mtoto wa kiume.
Trying to convince.
Kwa sababu kuna kitu kingine ambacho Watanzania watakuwa wananielewa. Hakuna urafiki huu wa mwanamke na mwanaume na ndo ambao unaongoza kufanya hizi friends with benefits. Yani huo ndo mzizi wao. Yani unamkuta kwamba mtu tukisema leo hii a shoulder to cry, kuna namna ambayo anamaanisha maana nyingine. Yani leo hii mimi kama boyfriend wangu yuko busy sana, lakini I have a friend, then yeye ndo atakaotimiza zile Haja ambazo boyfriend wangu while he's not around. Ndio maana unajua ndo ilivyo, yani wengi ambao jamani, wengi ambao unakuta wana maasui au ma BFF wa mjini au ambao tunawafahamu sisi sasa wa mtu, huyu mi BFF wangu tu huyu, ndio hao ambao wanafanya friends with benefit.
Basi huyo sio rafiki yako. Huyo sio rafiki yako tena.
Leo hii mimi kwani hatujai kukuta mtu kwamba kafumaniwa na nanili rafiki yake wa kiume wa kinanili?
Yaani mimi kwa nini siwezi kuikubali hiyo? Kwa sababu I've seen and I am friends with men ambao I've never kufanya nao chochote. So mimi ni moja kati ya wale ambao ninawakilisha watu ambao wanaweza kuwa na marafiki na wanaume na wasifanye chochote.
The Real Talk.
Kuna marafiki wa kike kwa wa kike, and what are they doing? Wanafanya vitu ambavyo
Vitu gani kwamba mapenzi ya jinsia moja?
vitu gani huvijui? Ah, come on, you know.
Hamna.
Yani unakuta ni watu ni marafiki wa kike ambao unashangaa, hawa mbona urafiki wao umenoga, yani liti sana. Yani mbona kama hatari. Ukianza kuja kuwachunguza, kuwafuatilia, unakuta okay, ndio wale ambao yani kuna vitu wanafanya behind na wao kumbe wana mahusiano wao kwa wao, au kumbe na wao wao wanashiriki pamoja tendo na mtu mmoja. Yani wao marafiki wawili wanachagua mwanaume mmoja wanashiriki naye, like they are friends like that. So tupo katika ulimwengu ambao jinsia doesn't matter kwenye swala la urafiki. Yani jinsia haihusiani kabisa, ni ubongo wa mtu kichwani mwake, yeye anafikiria nini, mipaka yake ipoje, akikaa anawaza kitu gani, respect yake iko vipi, chakula cha ubongo wake ni cha namna gani. Though tupo kwenye namna ambayo tunaweza kufanya sisi wenyewe kama wasichana, kama wavulana, kama vijana ambao ni wazazi wa baadaye, na kama mzazi kuamua tu kumfundisha mtoto wako kwa namna ya utashi wako kulingana na ulimwengu ulivyo pia. Yaani usiache swala tu la utashi wako binafsi ukataka vitu vya mwaka 80 uviapply mpaka 2025. No, hauwezi ukatoboa. Ndio maana sasa hivi tunatakiwa kuwa wawazi katika namna ambayo okay, utakapomwambia mwanao kwamba urafiki wa kiume, hakuna urafiki kati ya kiume na wa kike, pia mwambie hakuna urafiki kati ya wa kiume na wa kiume, na hakuna urafiki kati ya wa kike na wa kike.
Namna, lakini Hadija, unajua kuna namna ambayo unaweza kukuta kwamba ukija hata ukiuliza hata kwenye movies pia napo tumeona inawezekana kabisa. Nadhani ni Shah Rukh Khan, ile movie yake ipi ya Chori Chori Chupke Chupke hivi nini? Kuna movie ambayo ilimfanya awe famous sana ambapo alikuwa na urafiki na rafiki yake mwenye yes.
Na Kajo.
Kwa watu ambao wameangalia ile filamu nadhani watakuwa wananielewa. Wale watu wawili they were friends, lakini meanwhile they didn't know kwamba they were loving each other. So kuna namna ambayo kwa wanawake sisi tunaweza tukasema kwamba mimi ningeweza kumchukulia mtu kama rafiki yangu wa kawaida, lakini wanaume wengi hawawezi kujizuia, wanajikuta baadaye anasubiria tu mwana akosee ili yeye aje azibe pengo.
Ukitolea mfano wa ile movie, ukiangalia utakuja kugundua ni ambao mimi pia sioni kama ni kosa. Yaani mwishoni wao waliamua na kukubaliana kwamba hisia mwanzoni walianza kawaida, baadaye hisia zinakuja kutawala. Sio dhambi. Yaani kesho na kesho kutwa mkaja kujiona kwamba you guys kwenye urafiki wenu imeanza kugrow upendo ambao kwa huyu hapati, kwa huyu hapati, na kwa huyu hapati urafiki na mapenzi, labda anapata tu uhusiano peke yake. Na ndio maana wewe ulisema mwanzoni maybe marry your best friend, kwa sababu tu panatakiwa pawe na urafiki ndani yake.
Okay.
Inawezekana hii ni homework ya watu wenye mahusiano, kwamba katika uhusiano wako wewe position yako ni ipi? Do you complete the name boyfriend?
Okay.
Au wewe ni upo kwenye uhusiano tu ambao ni uhusiano, you are not friendly with your partner? Kwa sababu hiyo ni changamoto. Wewe mdada upo kwenye mahusiano na huyo mkaka, are you guys friends? Mpo kwenye hiyo friends ambayo mtu mwingine asipate hilo gap ya kuchip in? Kwa nadhani ni homework ambayo kila mwenye uhusiano anatakiwa kutizama na kuamua sasa kwamba ili kukwepa hizi Mashimo mashimo sijui ya rafiki anakuja katikati sijui nini nini. Be a partner,
Sasa mimi shida yangu iko pale, kama leo hii tunasema kwamba mtu tayari akishaoa au akishaolewa hawezi kuwa na rafiki tena mwingine labda wa jinsia tofauti akawa tu na rafiki yake. Kwa mfano kama leo hii mimi nimeolewa, nimeposwa, basi tena namsema kwamba Ndaiga awe rafiki yangu, haiwezekani. Kwa nini leo hii tunahalalisha kwenye urafiki tu wa kawaida au kuwepo na rafiki wa kiume ambaye mbali na mpenzi wako?
kwa sababu life is journey. You don't know nani atakuoa, Kaila. Yani hapa sasa hivi mimi
So you are telling me unajiwekea tu just in case kwamba huyu kama inawezekana akawa sio ndo mwanaume wangu au mume wangu, basi best friend pembeni anaweza
siwekei kwamba sio siwekei kwamba best friend anaweza kuwa, lakini katika process yako, as you don't know, bora hata ilivyokuwa zamani, na ndio maana haya mambo hayakuwepo, kwamba zamani unakuja kwenye nyumba ya mzee Mohamed, nimempenda Bi Halima, unaambiwa tu jamani, kaja fulani Hamisi amekupenda, uko tayari kuolewa? Niko tayari kuolewa. Imeisha hiyo. Ilikuwa ni rahisi sana. Sasa hivi wewe umetoka kwenye uhusiano ngapi? Tuanzie hapo, kwa sababu it's a journey. Yani hatuwezi kuishi ile kwamba yani mimi nafunga milango afu basi watu wenyewe gani tunawafungia milango hawa? Yani mtu ambaye unamfungia milango, yeye mwenyewe ya kwake kaiacha milango ya fahamu ya nyumba na kila kitu ipo wazi, afu wewe ndo unafunga milango. Why? Utajitesa bure.
Wanasema don't let your boyfriend hinder you from getting your husband. Is that what you're trying to say?
You get me?
Anyways, mimi lakini bado ambaye naamini kabisa hakuna urafiki wa kawaida kati ya mwanamke na mwanamume. Mimi binafsi, wewe unaweza kuruhusu boyfriend wako awe na rafiki mwingine wa kike ambao clothes.
Antamuua.
So wewe unaweza ukawa na urafiki na mtoto wa kiume, lakini huwezi ukaruhusu boyfriend wako awe na urafiki na mtoto.
And him, imagine he was saying kwamba wewe utakubali mimi niwe na rafiki wa kike? I'm like, what are you saying, bro? I can't.
So wewe, to be honest, lakini wewe uko okay
Siwezi. Atakuwa na urafiki na wa kiume mwenzake.
mnaona Watanzania udada alivyokuwa selfish. Yeye yuko okay, yeye ana marafiki wengi wa kiume, yuko very okay kuwa na urafiki na watoto wa kiume, lakini hawezi kuruhusu boyfriend wake kuwa na marafiki wa kike.
But honest speaking, mimi knowing my boyfriend, that is where I will see anaweza kuwa na rafiki wa kike or not.
The audacity of you. Yeah.
Boyfriend wangu nikimtazama labda naona tu muda wote kama yupo mbugani, ni simba anawinda, tena sio simba, fisi.
Anawinda.
Akipita hata wewe usikie harufu, wewe huyo namwachaje awe na rafiki wa kike? Siwezi.
Okay.
Lakini knowing your partner ndio inaweza kukufanya wewe uone kwamba huyu anaweza kuwa na urafiki na mtu mwingine au hawezi.
Au hawezi.
Kuna watu kiukweli unamwona tu kabisa ana urafiki wa kike vizuri tu. Kwanza yuko very free kuongea na huyo rafiki yake wa kike, hana shida popote, haukutani na loki kwenye chati zao, hukutani na kwamba naongea na fulani labda akakupokonya. Yani unajua hauoni zile, japo wanawake nao okay, we can be hypocrites, ndugu yangu.
Okay.
Mtu anaweza akawa anakuita wifi, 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 kama sio yeye, ubaya wa sisi, kama sio yeye inawezekana rafiki yake mwingine.
Kumbe upande wa pili. To be honest, mimi I'm very okay boyfriend wangu akiwa na rafiki wa kike mwingine. I'm very okay.
Okay.
Kulingana na watu ambao niliwahi kukutana nao, wengi wako trustworthy, yani to the point ya kwamba boundary ipo, unaiona clearly, you can see. Mimi shida yangu ipo kwa wale ambao marafiki ambao hawana mipaka. Unamkuta mtu labda, kwa mfano mimi Khadija, wewe tumeenda sehemu, niko na boyfriend wangu, alafu unamuona kabisa yani yule ni rafiki yake wa kike, lakini yeye anashindwa kutambua kwamba hapa sasa hivi yuko na girlfriend wake, ni keep the distance.
Yes.
Yani unamkuta mtu mara amejibebisha, mara sijui amemwegemea hivi, like sis, come on, relax, calm down, kwa sababu leo hii wewe unamuona kabisa huyu ni boyfriend wangu, alafu you guys are friends, relax.
Hiyo sasa Kaila pia inaweza ikawa wewe ni rafiki yako wa kike, yani mfano mimi na wewe hapa ni marafiki, alafu tukaenda labda kwa boyfriend wako. Me, it happened once. Tumeenda kwamba rafiki yangu katika mizunguko yetu, boyfriend wangu kaniita, let's go and see him. Tumeenda, unafika, ndo hayo mambo ya urafiki. Tunafika, rafiki kuna namna mimi nilikuwa sioni, Unajua ukishamwamini mtu, like kuna ile tabia ambayo mimi I have it. Like kama kuna kitu mimi siwezi kukufanyia wewe, I feel like wewe huwezi kunifanyia mimi. As you are my friend. Ndo huwa na hiyo belief. So mimi I wasn't seeing any signs kwa sababu nilikuwa naona, you know? Baadaye boyfriend wangu ananiita, ananiuliza like, hivi ndo unasemaga ndo yule rafiki yako? I'm like, yeah, it's her. Are you sure ni rafiki yako? Naambia, yeah, what's wrong? I don't understand her. Like, she's giving those signs na nini na nini. So unawezekana wewe tu rafiki yako, yani wewe na wewe, sio tu boyfriend wako na rafiki mwingine, yani ni wewe una rafiki yako tu unayemwamini. Kama ni tishio rafiki yako, kama sio mwenye upendo wa dhati kwako, hata awe wa jinsia gani, kukusnitch ni jambo la just like that. Yani marafiki ni moja kati ya watu ambao kama we have to choose wisely ni marafiki.
Na ndo shida, unajua siku hizi watu mjini wanachaguana kwa vibe. Yani leo hii unamchagua mtu kwa rafiki yako kwa vibe, which is very bad, kwa sababu at the end of the day ni urafiki ni zaidi ya vibe tu. Mtu anakuambia mimi nimekutana na mtu fulani, we just started vibing, tukawa friends nini. No, sometimes ni muhimu kushare norms, culture, beliefs na vitu vingine vyote vizuri, kwa sababu at the end of the day bana kuna changamoto nyingi. We have seen friends ambao wamekuja kutoka na maboyfriend wa maboyfriend zao, wakaja wakawachukua.
Ni kweli kabisa unachokisema Kaila. Na tushaona watu sio kutoka tu na kutoka nao, wakaolewa nao, wakawaoa. Yani kuna muda ndo yale yale, yani usijizibie kwa sababu eti tu fulani. Ni mbaya kama wenzako walikuwa wanaendelea wako vizuri marafiki. Yani nyinyi mlikuwa marafiki, rafiki yako akawa anaendelea vizuri na mwenza wake, alafu wewe ukachip in. Lakini kama walikuwa wameachana and you step in, kuna tatizo gani?
Nikuulize kwa mfano, wewe uko okay kudate na ex wa rafiki yako?
Siwezi.
But there are people out there doing it. How do you even date your friend's ex? How is that even possible? Kwa sababu at the end of the day mimi nitaanza kufikiria nyie mlishakuwa hapo kwenye mahusiano au kuna namna mlitamaniana.
Yani labda ni kama ningekuwa sijui. Yani labda mimi nimekutana na boyfriend wako wewe Kaila, labda tumekutana zetu huko, ambaye nilikuwa simjui, you never mentioned, ama ulisha mention tu kwamba anaitwa Ima, lakini sasa Maima wako wengi. Unaweza kuta labda sijajua, afu ndo nikakutana na Ima wako China. Sijui umeelewa. Sasa nimekutana na Ima China jamani. Tajuaje kama ni wa Kaila mimi?
Yeah. Na kwa mfano sasa kwenye kipindi cha awali mpo mnaanza kudate ukajua kama ndo yeye, utaweza kuachana naye?
Hiyo sasa nisiye kiasilimia. Okay, joke aside.
You can't promise that.
Joke aside, you have to choose wisely kwenye swala la marafiki. Yani urafiki ambao wewe unaamua kama wa kike kwa wa kiume, jua mipaka yako, jua namna ambayo wewe unaona it's comfortable for you, lakini pia usimkwaze mtu mwingine. Kama ni mwenza wako, usimkwaze mwenza wako. Kama ni mwenza wa yule rafiki uliye naye, pia usimkwaze.
Yes.
Ili urafiki wenu uwe sawa, uwe healthy basi. Mtu akiona urafiki hatilii shaka. Anaona hawa watu mbona they are just friends, wana mipaka, kuna vitu hawezi kuongea naye huyu. Kuna vitu ambavyo mimi navijua mimi peke yangu. Kuna watu wanakuja kuona kwamba eti ni rafiki yake, anajua kila kitu chenu labda nyinyi wenye mahusiano. Yaani kuna siku unakaa naye rafiki wa mpenzi wako, umeanzisha mada kidogo anamalizia ambayo wewe uliongea na mpenzi wako tu peke yake. That's not good. Kila mtu ajue mipaka yake. Na wewe dada, wewe kaka, umeamua kuwa na urafiki, family lahi mzuri, urafiki wenu sawa, lakini jamani urafiki maana ilikuwa shemeji shemeji huku wazima taa, lakini sasa hivi ni urafiki unafanya mambo
Wazima taa. Ya tofauti. Mimi mpaka taenda kaburini bado sitokuja kuamini kama inawezekana kati ya mwanamke na mwanaume kuwa na urafiki wa kawaida. Anyways, tumeongea sana sana sana, lakini mwisho wa siku nadhani kwa wewe ambao uko nyumbani unaweza ukawa unaelewa, lakini mwisho wa siku kwa ukapima kwa utashi wako kwamba mimi naweza kuwa na rafiki wa kawaida tu wa kiume na mambo yakaendelea fresh fresh.
utashi wako. Yes.
Huwezi, unaachia wengine wakina Hadija mzee wanaoweza na maisha mengine yanaendelea. Lakini tumependeza sana vizuri sana.
Makeup yetu matata kabisa, ngoja tuvue miwani tuone. Kutoka kwenye House of Ecstasy, wanapatikana pale Kijitonyama. Nenda kwenye Instagram page yao, andika house_of_ecstasy. Pale kuna spa, kuna wanafanya sijui pedicure, manicure, vyote vinavyohusiana na mambo ya saluni. Ukitaka sijui labda massage, unajua wanasema kuupa mwili pole, nenda kaupe mwili pole pale House of Ecstasy Kijitonyama.
Mwili pole. Pia ukitoka kuupa mwili pole lazima upendeze rafiki yangu.
Yes.
Maana yani ushakuwa umetengeneza nywele zako vizuri, makeup on point, whatever, nails, sijui nini. Nenda kapendeze. Na sehemu ya kupendeza ni moja tu kwa Nice Store ambao wako pale Sinza, Wanyama. Unaweza kutembelea kwenye page yao ya Instagram @nicestore_, ukafika pale ukachagua nguo kali kama unaona haya masweta yetu tumevaa, yani masweta fulani hivi. Usiseme da joto. Inategemea unaishi wapi na unatembelea nini. Sawa, siku hizi hata Uber zipo. Kavae msweta kama huu, drip ndugu yangu kutokea pale Nice Store, upendeze. Pia kwenye Instagram page yetu unaweza kuandika pale @therealtalktz, ukaenda kutufollow pale, ukawa unapata updates sio tu za vipindi, za maisha ya Kaila na Khadija binafsi, udambwi udambwi pale. Lakini pia ukaingia kwenye TikTok ya @therealtalk pia ukaenda ukashare kama kuna mtu anataka kumtumia ujumbe wa viclip, ndugu yangu viko pale, viclip pambe.
Naitwa Kaila Medi, the one and only, the bad and bougie.
Naitwa Khadija Mzee, tukutane wiki ijayo. The Real Talk every Wednesday 9 p.m. only on Wasafi TV.